Nje. Wanaoingia wasimame kwanza nje, tumalize walioko ndani kwanza. Askari, tunaomba mtusaidie kwenye mageti nje. Walioko ndani, walioko nje wasiingie kwanza. Tumalize walioko ndani kwanza. Askari, naomba mtusaidie kwenye mageti. Askari, naomba watu walioko nje wasiingie ndani. Askari, naomba mtusaidie nje. Wale watu wote walioko nje wasiingie kwanza. Tumalize walioko ndani. Ndugu wananchi, muda wa kutosha upo umepangwa kwa ajili ya kumwaga baba yetu. Upo wa kutosha. Naomba mlioko kwenye mstari muwe wapole. Wote mtamwaga baba.
Ndugu waombolezaji, mimi naitwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa heshima kubwa kabisa, waombolezaji, asanteni sana kwa kuja, na serikali inathamini sana kwa sababu mmekuja kumwaga baba yetu Dr. John Pombe Magufuli, na tuko kwa ajili yenu. Tutahakikisha kila mtu ambaye yuko hapa, ndugu waombolezaji, ataweza kutoa heshima ya mwisho kwa kiongozi ambaye ameheshimisha nchi yetu. Sasa maombi yangu ni yafuatayo. Watu wa usalama wote ambao katikati hapa waje wakae kwenye viti vyeupe hapa, tuanze upya. Naomba wote waje wakae kwenye viti vyeupe hapa, kwenye hapa viti vyeupe wote. Tutapanga mistari mpya. Wote ambao wako watu wa usalama wakae kwenye viti vyeupe hapa. Na wote ambao mko kwenye majukwaa naomba mkae tafadhali. Tunapenda usalama wenu. Askari naomba mnisaidie. Kaa, tutanyanyua sehemu moja baada ya nyingine. Wasivuke hapa. Ili tuanze kujipanga upya. Asanteni kwa kuelewa. Wote ambao tuko kwenye majukwaa naomba tukae. Serikali na wathamini, tutahakikisha wote mnamuona, wote mnatoa heshima kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Vyombo vya dola watu wakae ili tuweke utaratibu vizuri. Jukwani msishuke, naomba mkae. Walio jukwani pia naomba mkae hapo hapo. Walio jukwani pia naomba mkae hapo hapo. Asanteni sana kwa kuelewa. Sisi wa Tanzania hulka yetu ni amani. Asanteni sana kwa kuja. Tunataka, nina malengo yetu kwamba kila mtu aliyo hapa aje kuaga kwa heshima na bila kubanana, bila kuumia. Na vyombo vya dola vitaanza kuelekeza kuanzia mpaka hapa pita. Naomba scout mkae maeneo hayo, vyombo vya dola mkae maeneo hayo. Tunaanza vizuri toka jana, tumemaliza vizuri. Naomba tukae sasa. Na kwenye majukwaa pia naomba mkae sasa. Ndio hiyo, ndio atapanga. Hawezi kutokea kule, watapanga. Na naomba vyombo vya dola tuweke mistari miwili kama tulivyofanya jana. Naomba tukae wote. Naomba tukae wote na utaratibu uendelee taratibu kama tulivyofanya jana. Tuanze kutapisha kule kwenye watu pale jukwaani, alafu tutafuatia huku tafadhali. Naomba tukae kwenye majukwaa. Kama uko jukwaani naomba ukae. Utaelekezwa jinsi ya kuja. Kaa chini hapo hapo ulipo. Kaa chini hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo kaa chini, hapo hapo ulipo.
Hapo hapo ulipokaa chini. Na vyombo vya dola anzeni mistari ianze kwenda sasa huko taratibu. Kama tulivyopanga, ianze kwenda mistari taratibu kama tulivyopanga. Hapo hapo ulipo kaa chini. Hapo hapo ulipo kaa chini. Na muda upo wa kutosha kabisa. Serikali hii ni ya kwenu. Sisi tupo kwa ajili yenu. RPC naomba niongezee watu pia tafadhali. Askari. Leo kidogo tumekuwa wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kuelewa. Naomba unayeongoza uendelee tafadhali. Na vyombo tusaidiane. RPC naomba niongezee askari tafadhali. RPC niongezee tafadhali askari. Naomba niseme tena, muda upo wa kutosha. Kila mtu aliyeingia ataaga. Usitake kusumbuka ukajibana bada ukaumia. Hapana, sisi tupo kwa ajili yako. Sisi ni watumishi wako, sisi ni wafanyakazi wako. Usichanganyikiwe. Asante kwa kuja. Nashukuru sana mmekuja. Tupo na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na mawaziri wengine. Niko na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri, niko na mkurugenzi Lusubilo Makabibi na viongozi wote wa kitaifa wako hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa. Asanteni ndugu zangu wa Tanzania kwa kuelewa. Asanteni sana kwa kutulia. Angalieni watoto wenu, angalieni vifaa vyenu. Asanteni sana. Naomba muelewe tupo kwa ajili yenu. Asanteni kwa kuja kumwaga baba. Asanteni sana. Tunatambua uchungu uliopo katika nchi yetu ya Tanzania. Vyombo, naomba tuangalie maeneo yote yenye watu, tuongeze askari tafadhali. Hawa watulie hapa tuweze kuendelea. Asanteni sana kwa kuelewa. Asanteni sana Watanzania.
Ndugu waombolezaji, poleni sana, tutulie. Kama mkuu wa wilaya Temeke alivyowafahamisha, leo ni zamu yenu kuaga. Kila aliye hapa ataaga, aliye nje ataaga, lakini tusiage huku wengine wameumia, wala umepoteza simu, umeibiwa, haina haja. Kwa hiyo nyinyi tutulie. Naomba wanaohusika na kuwaelekeza waagaji tuwapange kwenye mistari miwili na tusiwaweke wengine kwenye mistari wakati kuna mstari mrefu. Tumalize ambao wako kwenye mstari, huku tunajipanga tena kwa wengine. Walio nje wasiingie kwanza, ili wa ndani waishe. Na ukishaaga tunaomba utoke nje ya uwanja ili kutoa nafasi kwa wengine waweze kuingia. Lakini tujue kwamba tuna muda wa kutosha, tutaaga wote. Kuna watoto ambao wamepoteza wazazi wao au watu waliokuja nao. Kwa hiyo ambaye mtoto wake hanaye aje meza ya matangazo. Na akishafika hapa tutawaweka kwenye jukwaa kuu ambapo pana viti vya bluu. Kwa hiyo hapo ndipo tutaweka watoto wote ambao wamepotezana na wazazi wao.